Naye katibu wa vyama vya ushirika Patrick Kilemi amesema serikali imetenga kima cha shilingi milioni 250 kama mtaji wa kusaidia sacco za wanawake iliyozinduliwa na Maendeleo ya Wanawake hapa jijini. Kilemi anasema sacco hiyo itawasaidia wanawake kujiunga na mfumo rasmi wa kifedha kupitia akiba ndogo ndogo na mikopo, akiongeza kuwa lengo ni kuinua maisha ya familia nyingi nchini. Wakati huo huo, katibu wa masuala ya jinsia Anne Wang'ombe anasema kuwa uwezeshaji wa wanawake kiuchumi utasaidia jamii kupambana na changamoto za kiuchumi na ukatili wa kijinsia.
I have said this dream will come true. To His Excellency the President, thank you, sir, for actualizing the seed money. That is what we needed so that we move.
Our women will get empowered, our girls will get empowered through this circle. And we know that most of the cases that we've been having are related to economic difficulties. And this circle will go a long way in ensuring that these difficult economic times are actually dealt with.
This sacco is, as the name suggests, is looking at mobilizing savings from across the women of this country who will be saving up to as little as 20 shillings above and upwards. And we anticipate from the numbers we have, the kind of spread Maendeleo ya Wanawake has, we truly believe that this sacco will be able to transform and impact many, many families across the country.